Baada ya kuwa promise kwamba nitakwenda kufanya maongezi na vijana walioimba wimbo wa Dunia, huyu ni MK Moses. Sasa hivi nitakwenda kumpigia simu tuende kuongea naye kuhusu wimbo wa Dunia. Na kuna maswali mengi nitapenda kumuuliza kwa sababu kuna vitu ambavyo niliongea kwenye audio iliyopita watu wakakosoa sana. Leo nitakwenda kumpigia simu na kuongea naye, tumsikilize atatuambia nini kuhusu wimbo wa Dunia. So nakwenda kumpigia simu sasa hivi tumsikie atatuambia kitu gani.
Yes, hello.
Halo, halo, habari za saa hizi?
Ah, salama, tunamshukuru Mungu, sijui huko.
Oh, na sisi tuko salama kabisa. Nakupigia simu kutoka Masifa Entertainment. Kwanza ningekuomba ujitambulishe kwa watu wanakusikiliza kupitia Masifa Entertainment.
Oh, kwanza mimi kwa majina naitwa Mika, lakini kikazi zaidi sana ambao nazungumzia kuhusiana na masuala ya uimbaji natumia jina ya MK Moses.
Ndio. Oh, MK Moses. Okay, asante sana ndugu MK Moses. Tumekutafuta tuweze kuongea kwa ufupi kuhusu wimbo wako wa Dunia, unaitwa Dunia, na sasa hivi huyu na siku moja toka wimbo utoke.
Yeah.
Tumeusikiliza wimbo mzuri. Kwanza hongera sana kwa kazi hii ya Dunia.
Asante, asante sana kiongozi.
Ndio. So tumetaka kujua kiundani na tujue sababu ya wewe kuimba wimbo huu wa Dunia.
Oh, kwanza cha kwanza niseme nashukuru sana, na kingine zaidi sana kuhusiana na masuala, kuhusiana na wimbo ambao nimeimba mimi na kuhusiana na kwanza karia yangu ambayo niko nayo, ambayo kipaji ambayo Mungu amenipa, nashukuru zaidi sana Mungu wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwamba idea ya wimbo ule ni kitu ambacho nilikiwaza, unaona, nilikiwaza na zaidi kuhusiana na matendo na mienendo ambao ipo katika hii dunia, unaona.
Ndio. Ndio. Oh yeah.
Sasa ni watu wameshajisahau, unaona, watu wameshajisahau, wameshajiingiza kwenye mambo mengine sana, tuseme zaidi sana ni anasa, unaona, anasa za dunia zimeshabeba watu sana.
Ndio. Ndio.
Sawa, ndo nikapata hiyo idea ya kuimba wimbo. But nzuri mimi huwa sifanyi vitu, aidha sijawahi kutunga wimbo na nikose kumshirikisha Mungu. Naweza nikapata sauti kweli ya kuimba na naweza nikapata maneno, lakini itakuwa ya mingi sana.
Ndio.
Lazima zaidi sana nimshirikishe Mungu na ananifundiaga zaidi sana kuniongezea yani.
Ndio.
Yeah.
Okay. Inaonekana kama umemshirikisha mtu. Naomba unitajie mtu ambaye umemshirikisha kwenye wimbo huu, kwa sababu kuna changamoto ambazo mimi kama mtangazaji niliweza kuongelea kazi hii, lakini niliongea kwa sababu nilikuwa sijajua vizuri. Nataka wewe uniambie kuhusu huyu kama ni J Best, ni nani kati ya hao ambao wameimba hapa?
Oh, sawa sawa, nashukuru sana kwa swali hilo. Ni kwamba G Best ndo nimemshirikisha mule, na G Best ni yule ambaye ameanza kuimba, lakini kwenye hiyo video nafikiri tuko wane.
Ndio. Ndio. Mhm.
Yeah, lakini zaidi sana G Best ni yule ambaye nimemshirikisha mimi, yani ambaye ameimba mule.
Okay. Nafikiri watu ambao wanisikiliza kupitia Masifa Entertainment umemsikia. Mimi niombe radhi kwa sababu nilivyosikia G Best nikafikiri ni group au ni kwa sababu nimeona hawa wadada na nyimbo zako nyingi nimekuona umemshirikisha G Best.
Yeah.
Huyu G Best ni muko naye kwenye kundi au ni kama ni ndugu yako ndio maana nyimbo zako nyingi mnamshirikisha?
Oh, G Best naweza nikasema ni mtu wangu wa karibu sana na ni kiongozi wangu kwenye, nafikiri kama sikosei, unaweza ukawa unajua Arme Celeste Band.
Ndio. Mhm.
Sisi ni waimbaji wa Arme Celeste Band na yule pale ndo president wa Arme Celeste Band. Mimi nikawa kama baadhi ya walimu katika Arme Celeste Band, ila yeye ndo kiongozi, ndo president ambaye tuko naye sisi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana na nimeimba naye nyimbo ya nafikiri ni hizo mbili.
Ndio mumeimba naye.
Ndio.
Kwa kiukweli mimi nimesikia wimbo wa Dunia ukianza kusema ndugu aliyoanza kuimba akasema kwamba sisi tupo duniani tuko wasafiri.
Tua safiri. Yeah.
Nafikiri ni message nzuri sana. Kwa kumalizia, una lipi la kuwaambia watu ambao wanakusikiliza kuhusu kazi zako hizi za Injili na mashabiki wako pia, una lipi la kuwaambia?
Oh, Cha kwanza ni kwamba mi nashukuru sana na nahitaji support yao kwanza kikubwa, lakini zaidi sana kama sisi wana gospel tunafanya kazi hii, ni kila mtu ana namna yake na jinsi gani alivyoitwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kibinafsi ushauri wangu ambao naweza nikautoa sana kwa wale watu ambao wananifuatilia, nashukuru sana kwanza, na zaidi sana tutambue kwamba hakuna kitu ambacho kinachozidi Mungu, yani sikioni mimi binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama tunafanya vile, unajua mwana gospel ni mwinjilisti, sawa, na tunahubiri kupitia nyimbo.
Ndio.
Tunaweza tukakubariki, unaweza ukapenda gita, sauti, sawa, lakini zaidi sana ni yale maneno ambayo tunatamka mle ya kuguse wewe, ya kutoe mahali fulani, ya kupeleka kwenye mahali fulani, kwa sababu sote tunatafuta njia ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni.
Asante sana ndugu MK Moses, na tumeshukuru sana kwa muda wako na wimbo wako mzuri. Tutaendelea kushare na watu wengine. Kwa kumalizia, waambie watu ambao wanakusikiliza unapatikanaje kwenye social network zako, Facebook, YouTube?
Kwenye YouTube yangu natumia hiyo MK Moses. Kwenye Instagram yangu natumia MK Moses Mika. Hizo unaweza ukaandika MK the Great.
Okay.
Facebook hivyo hivyo yani. Yep.
Asante sana, ubarikiwe.
Ndio. Haya, na mimi nashukuru sana kiongozi.
Okay.
Mimi